Wale watu wote ambao wamekuwa wakitamani kupita shortcut katika mapenzi ndio wanga, ndio wanakuja wanajipata na hizi magonjwa sana, kwa sababu niliona huo jamaa sehemu zake za siri zimefura, yani unapata niseme kale kamti sasa, kale kamti kamekaa kamtula kamejikuja hivi, anasikwa na karatasi juu ya ukimwi.
Ndio wanapitia hizi sasa hizi maugonjwa na zimekaa kitu yenye kanekaa kamtura hivi juu ya ukimwi.
Zungumzia hawa young generation, teenagers. Unajua teenagers, waache hii majoto hakika, watulize boli.
Waache majoto. Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema comment, subscribe, share and like so that tukue recommend manze. Story tulianza na Tonny. Tonny nilimpata kwingine, sasa tukaanza kujua na Tonny for the first interview nilimfanyia Tonny akisema anafungua YouTube. Ama kwenye nilikuja nikagundua Tonny ni YouTuber na Tonny anafanya manyimbo. So hiyo ndo siku tulianza kufanya Tonny na kazi, na Tonny akasema atakuwa anasaidia watu. So far Tonny amekuwa mtu mkubwa, Tonny amekuwa mtu msaidizi. Tonny amekuwa anaimba kupeana message kwa vijana. Na from there Tonny akasema atakuwa anasaidia uplift ama atakuwa ana uplift upcoming artist. Kama uko na YouTube unataka kufungua YouTube, Tonny ako hapa kukusaidia. Hata pia mimi nilisema for my first video nilisema nitakuwa nasaidia watu wenye wanataka kufungua YouTube, tutakuwa tunafanya burning stories na tutakuwa tunafanya interview for the a lot of stories. So tukiwa tu hapa leo hivi tukiwa na Tonny, kuna story iko. Na hii story by the way imetu affect. Na tutaanza kwa story yenyewe main, lakini mtakuja kuwatch. By the way, it's a very burning story, na hii story inasaidia watu wa rika yoyote, rika yoyote ya mtu mwenye unajijua, we ni msichana, we ni mvulana, we ni mbaba, wewe ni mama, any gender. Si eti iko specific kwa young people ama it's like men and women. It helps men and women. So tukiwa hapa tuko na Tonny. Tonny, sasa acha ni kuintroduce kwa kamera. Tonny, sasa nimekuwa nafanya advertisement zangu.
Poa sana Kito. Okay, ni vizuri sana kila mtu na kazi zake huieneza vile tu wanga naweza.
Sasa Tonny, wewe tukifungua YouTube channel tukasema tutakuwa tunafanya kazi na wewe, tutakuwa tuna advise vijana, tutakuwa tunawasaidia. Na Tonny, since before Kenya tuko Kenya na kuna magonjwa inazidi kukuja. In the year 2019, ilikuwa 2019, corona ilikuja Kenya mwaka gani?
Corona hapa Kenya ilifika huo wakati wa 2019 mwezi wa 11 hapa, kwa sababu 2020 ndio ilifuma sana hapa Kenya.
Ilikuja mwezi wa 3. But sasa ilianza pole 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 ikavuma.
Hapa
Sasa ilifikia mwezi wa ngapi? Mwezi wa
ilifika kitu I think
ilikuwa mwezi wa 3, lakini ilivuma 2020, si ndio?
2020 ndio ilifuma sana, kwa sababu huo mwaka ndio sasa tulikuja tukawekewa curfew.
Na ili affect a lot of things.
Ili affect kwanza wanabiashara wengi, biashara nyingi zikaanguka, yani makampuni nyingi zikafungwa, watu wengi wakalose hope ya maisha kwa sababu ya huo ugonjwa wa corona.
Yeah.
But tunashukuru tu kwa sababu baada ya maombi Mungu ametuondolea corona. Sasa ulimwengu imerudi normal na inaendelea, hata kama tunasikia mambo ambayo inatendeka katika mataifa ingine. Nilisikia juzi ile vita ya Ukraine na Russia bado inaendelea. Nikasikia Congo DRC na mambo inaendelea, na bado nasikia kuna maugonjwa bado inazidi tu na kujitokeza.
Okay, Tonny, jue ni mtu wa Mungu na kuna wale watu wako hizo countries, maybe hata kuna watu wa Kenya, pia watu wa Kenya wako countries za nje zenye zinapitia. Wewe umesema ni country gani? Russia na wako kwa vita na ilianza.
Russia na Ukraine, ile vita bado. Na juzi nilipata kuomboleza sana niliposikia ya kwamba huyu rais ambaye wa Amerika anaitwa Biden, Joe Biden ameachilia msaada wa pesa na akaachilia jeshi lake liende likasaidie Ukraine.
Biden.
Nikaona sasa pale kutakuwa na maafa mengi sana kuliko yale iliyokuwa. But nilikumbuka tu maneno ilinenwa na Yesu katika Mathayo 24 wakati alisema ya kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, litaweza kuinuka na kuenda kupigana na taifa lingine.
Taifa lingine
Nikakumbuka akisema kutakuwa na magonjwa tofauti tofauti.
tofauti. Na hiyo magonjwa sasa imekuja Tonny.
Na hiyo magonjwa sasa hii ndio tunafaa tuzungumzie hiyo magonjwa, kwa sababu
Si magonjwa imekuwa mingi. Ndio Tonny nimekuleta hapa tusungumuzie. Kwanza kuna magonjwa, kuna gonjwa iko, na before tuingilie lile gonjwa juu liko Kenya na liko hii Nairobi Tonny.
ni kweli
Gonjwa kubwa sana. Sichakwambia ni lenyewe, lakini tulikuwa tumeongelea kidogo na wewe. Lakini Tonny, wale watu wako mataifa ya nje na wanakuona, kuna watu wako Qatar, kuna watu wako, mnasemanga aje, kuna watu wako Qatar, kuna watu wako hizo countries za nje, Arabs, Saudi Arabia.
kuna watu hata wamekuwa wakinisalimia wakinitumia message kutoka Lebanon, Wengine wako Jordan.
Wale watu wanakuwatch unaweza waambia je wakiwa huko nje kwanza? Kwa kujilinda na haya magonjwa.
Wale watu sasa kile tu nitaweza nikawaambia kwanza, nitawaambia tu kwanza nisungumzie hawa young generation, teenagers. Unajua teenagers waache hii majoto hakika, watulize boli.
Waache majoto. Ni sisi hadi mimi sijaoa.
Sana sana nitakwambia pia wewe Kito, mko na shida sana kwa sababu msipo tuliza boli mtakuja
Tuache majoto.
mpunguze hii joto by the way, kwa sababu hii miili hakika itawatesa sana na itawasumbua sana.
Tony.
And that is why niko hapa, kwa sababu nilihisi vibaya sana, ndiposa nataka nisungumzie kuhusu hii jambo na huu ugonjwa ambao umekuja kwa wakati huu.
Okay, sasa Tonny, tunataka tukuje kwa hiyo main ugonjwa yenyewe, sababu hili janga liko Kenya na tumeliona na lita affect vijana wengi, sababu saizi nasikia hii ni kitu iko. Tonny, kuna ugonjwa imekuja Kenya inajiita super gonorrhea.
Gonorrhea. Yeah.
Nataka tuongelee kuhusu super gonorrhea. Hili janga lenye limekuja la super gonorrhea juu ni ugonjwa yenye unaona inafanya mwanaume, it's like by the way, I will be pinning that picture. Hiyo picha yenye tumeona ya super gonorrhea venye inafanya wanaume, hiyo picha nitaipin kwa screen hapa. Sijui kama YouTube itanikubali kuweka hiyo picha, but nitaiweka sababu ni picha iko kwa mitandao.
Hiyo usiogope mtu, kwa sababu hiyo ni mafundisho na ile kila mtu ajue vile anaweza jiepusha na ile hiyo maneno, kwa sababu kama mimi mwenyewe hasa nimetazama na nimeona hiyo na nikaona ni ugonjwa wa aibu sana, kwa sababu niliona huo jamaa sehemu zake za siri zimefura, yani unapata niseme kale kamti sasa, kale kamti kamekaa kamtula kamejikuja hivi, na pia kuna peoples ambaye zimetoka huko zinatoa uzaa.
Na hilo maneno ugonjwa zimekaa kitu yenye kanekaa kamtura hivi ziko kwa hiyo kitu. So tunaongelea kuhusu super gonorrhea. It has been an introduction of super gonorrhea. Tukiwa mimi wenu hapa Kito, director Kito Smart KE, tukiwa na director mwenzangu anajiita Tonny, namuita director kwa sababu Tonny ako na channel na pia ana direct vitu zake huko, kwa sababu namuita director. I'm your host director Kin Kito ama Kito Smart KE aka Luya Boyfriend, tukiwa na Tonny. Watu wengi mnamjuanga Tonny.
Tonny mwenyewe
Tonny mwenyewe msijui mna nickname Peter ni nani my dear. Hiyo haya ni usu.
ulinipea na hiyo jina Peter ni nani imeenda, kwa sababu nimepata mpaka ma DJ wale wengine wale wanatangaza movie wanasema Peter ni nani my dear.
Imeenda. Nakuita Peter.
Nilisikia ule ananitaja taja huko sana na nikaona hiyo jina limeenda sana Peter ni
Peter ni nani my dear? Ama uoleke mara tena. Sasa ukiwa mke wangu. Sasa Tonny, tuongee kuhusu hii madhara.
Yes.
Okay Tonny, hii ugonjwa as nilikuwa nimesema tusikue specific kwa watoto peke yao.
Yes. Ni kweli.
Pia mtu mkubwa kama we Tonny utapata hiyo ugonjwa.
Ni kweli.
The same same to me nitapata hiyo ugonjwa. Na unajua hii ugonjwa ya hizi wanasemanga ST what? STIs, hizi magonjwa za STIs huwa zina affect wanaume sana.
Ina affect wanaume sana sana kuliko mwanamke.
Wanaume sana kuliko mwanamke. Juu mwanaume akiwa na hiyo ugonjwa, tuseme wewe ume have kuwa na hiyo mwanamke ako na hiyo ugonjwa.
Ni kweli.
A man ataanza kupata hizo signs in 2 to 3 days or in 24 hours. Mwanaume ataanza kupata kuwa na hizo feelings
Unajua ukiwa hizo virus ukiwa mwanaume zikiingia ndani yako zinaanzanga kufanya kazi on the spot.
on the spot.
On the spot.
Huyo ni kwa mwanaume.
Huyo ni kwa mwanaume. Lakini mwanamke zile virus huanga kwanza zinakaa katika ile inakaa katika ile nyumba yake without kumuaffect.
Ile nyumba yake ya kumuaffect.
Kwa sababu kwa nini huanga ina affect mwanaume haraka?
Kwa nini?
Hiyo kitu ndio ninataka tuzungumzie.
Sasa tunataka tusungumu. Wewe unajua reason kwa nini ina affect mwanaume haraka?
Si ni kwa najua
Okay, Tonny atatupea kwa nini ina affect mwanaume haraka, na before tufike pale, ama Tonny tufanye hivi, sasa tuwaambie hili janga na watu wenye wana kujinini, alafu tutapatana kwa kipindi ingine ikuwe kaa part 2, utuambie kwa nini ina affect.
tuwaelezee zaidi. Ni kweli, kwa sababu hii ni kitu ambaye kinatakikana generation, young generation waishike
Tusiwapee kitu mrefu waboeke kuwatch, tuwapee kitu kama ya saizi kama ya 20 minutes wapitie, but hiyo kipindi ingine so tutawapea hizo effects.
kidogo tu.
Na hata kwa Tonny peke yake ndawatafutia pia madam juu ni daktari wa hizi magonjwa, ni daktari anaweza tibu na anajiita anakuanga Nisi TV. Anajiita Kesh. Ndawatafutia Madam Kesh, pia ndamleta kwa set, anatoka Nisi TV, akuje tuongee kuhusu hizi machanga. Wewe unafanyanga na Nice TV.
Nice TV.
Nice TV. But hiyo inajiita Nisi TV.
Mimi niko Nice TV na nitaambia watu hata next Saturday coming nitakuwa wapi?
Hiyo inajiita Nisi TV. Ni Nice TV.
Nitakuwa Nice TV early in the morning, kwa sababu saa 2 mpaka saa 4 nitakuwa live
Yeah. So live. Oh, ona Tonny live at Nice TV. Live Saturday from
from saa 2 mpaka saa 4 Saturday.
Tonny atakuwa Nice TV. But difference between Nice TV and Nisi TV. So huyo madam anatoka Nisi TV. So nitambring kwa hii stage atuambie vitu mingi kuhusu ndoa na hizi magonjwa. Nitamleta tu kwa hii channel ya Reality Spark Media. Tonny, sasa tukuje kuhusu ili janga linajiita Super Gonorrhea.
Super gonorrhea.
Tonny, ili janga la Super Gonorrhea linatransmisiwa aje? Mtu anapata aje?
Hii kitu unapata, hii kitu kukupata wewe ni wakati ambapo utapata kufanya uhusiano na
Kwa mapenzi na mtu mwingine.
wa mapenzi, kwa sababu hii si ugonjwa unaweza pata kwa chakula ama kwa matunda, huwezi pata kwa chakula ama ni kweli twende, wewe endeleanga tu na unisikange kabisa, kwa sababu usiponielewa kito tunakuwa tunazungumza na unakosa kuelewa chochote.
Kwa matunda. Karibu niseme tu ni matumbo. Kwa matumbo. Karibu niseme kwa matumbo.
Huwezi ipata kwa matumbo ama kwa matunda. Na by the way, huwezi enda kwa baa uketi chini uitise pombe upate hiyo ugonjwa.
Na upate hiyo ugonjwa.
Yeah? Na watu wengi wamekuwa wakichukua tu mambo hivyo tu rahisi rahisi rahisi.
Rahisi rahisi.
Mi nafurahianga sana wakati ambapo ninasikia mtu anahitaji kitu na anatumia ile njia ambayo inafaa kupata ile kitu, kuliko ule mtu ambaye anataka kuwa na kitu na anapitia shortcut ili apate ile kitu.
Ile kitu. Shortcut. Ile kitu.
Wale watu wote ambao wamekuwa wakitamani kupita shortcut katika mapenzi
Ndio wanapitia hizi sasa hizi maugonjwa na
ndio wanakuja wanajipata na hizi magonjwa. Na hii ndio kitu tunataka tutatue hii masida hii iishe.
ishe.
Kwa hivyo mimi nataka nisungumzie hawa ma teenagers, niwaambie ya kwamba huu si wakati wa kuona na kuharakisha kukula,
Karibu niseme kukunywa Tonny.
si kukunywa. Mtu asione na atamani kukula, hapana.
Kula, asukumwe na damu za mwili.
Ni vizuri utake time na ni vizuri unachukua muda kidogo.
Muda.
Wakati ambapo tulisikia HIV imekuja, kwa sababu mimi kuna wakati ninajua ya kwamba kama miaka ya 2000 hivi, nakumbuka 2000 ukimwi ulienea sana ulimwengu zima, na watu walikufa wengi sana, kwa sababu nakumbuka wakati huo kama 2000, 2001, 2002 hata watu walikuwa wanasikwa na magunia na makaratasi.
Mzima.
Unakumbuka?
Wanaenda kutupwa ama
Walikuwa wanasikwa tu na ungemkaribia anasikwa na karatasi juu ya ukimwi.
Oh, anazikwa juu ya ukimwi. We.
Sasa mi nilishuhudia wengi wakikufa wakati na ninakumbuka hata mimi kuna wakati nilikuja nikajiambia ya kwamba niko mgonjwa HIV.
Uko mgonjwa. Unajua Tonny, pia mimi nimejiambia hivyo.
Mi nilijiambia hivyo kwa moyo wangu na nilifanya mambo ambaye hata siku ya leo uanga ninaifikiria naona ni ujinga, kwa sababu nilipita katika hizo njia, na nilipopita katika hiyo njia roho ikaniambia kwamba nimegoje.
Ni ujinga. Umegonjeka.
Wacha tu niseme ni kwa neema niko hai na sinanga huo ugonjwa, but nilishuhudia mpaka marafiki wangu wakikufa.
Ugonjwa wa kikufa.
Better sasa 8 kwa sababu dawa antiretrovirus ilikuja, watu wakakunywa antiretroviral. Saa hii ni vigumu sana ujue,
Sahi unaweza jina watu kugonjeka ukimwi is like watu wameibeba kama ugonjwa ya kawaida.
na ni kweli saa hii ni vigumu sana ujue mtu ako na ukimwi unless mwende test na yeye apatika na uju.
Wameibeba kama ugonjwa ya kawaida. Apatikane. Unaona hata siku hizi hata watu wanaogopa ati mtu anaweza kuambia tutumie protection. Si eti anasema eti mtumie protection sababu ya ukimwi. Anaweza kuambia sitaki kupata mimba, sitaki kupata gonorrhea, sitaki kupata nini.
Hapana.
Lakini siku hizi watu wengi walisahau na magonjwa ya ukimwi. Lakini bado iko.
Hata ukimwi watu wengi wamejisaulisha, lakini tunawaambia ya kwamba bado ukimwi iko.
Iko. Sasa okay, sasa tumekuja kwa hii topic ya super gonorrhea.
Super gonorrhea.
Hii ni ugonjwa itakuwa affect in a very short period of time. Mwanaume manze, itakutake only one week. Wewe utakuwa kitu ingine mbaya sana. So tunajaribu kuangalia Tonny. Tuseme Tonny, mtu amepatikana na leo na hiyo super gonorrhea. Hebu tuambie effects gani. Mimi sasa saa hizi nimejipata na mwanadada na huyo mwanadada amenipea hii super gonorrhea. How long will it take kwa mimi kuipata na mimi kuni affect kabisa?
Dalili ya kwanza ukijipata na hii, ukiwa na hii ugonjwa wa super gonorrhea, jambo la kwanza utahisi ya kwamba unahisi kwenda kukojoa.
Kukojoa.
Usikie ya kwamba mkojo unakataa haitoki.
Haitoki.
Na hii ni kitu serious kwa maana wanaume wengi saa
Juu gonorrhea ya kawaida haikukuwa inatoa mapimples, vidonda kwa sehemu yako ya siri.
haikuwa inatoa.
Ikuwa unatoka tu usaha.
Ulikuwa tu unatoa tu uzaa.
Usaha peke yake.
Lakini siku ya leo unaenda kukojoa unasikia mkojo inakataa kutoa.
Inakataa.
Ukienda tena kukojoa unaona ya kwamba ni mmoja niliona Thika Medical anaenda tena kutoa kukojoa, anaona na kwamba
Anakojoa damu.
anakojoa damu. Kisa katika hii sehemu zake zile nini mbili, mayai mbili ile ya chini inafura inakuwa red.
Inafura. Yeah, huyu mtu anaweza vaa nguo kweli?
Unajua ningetamka hilo jina lakini uelewe zile mayai mbili
Lazima. Naelewa Tonny, naelewa.
inafura ina turn red. Sawa sawa. Na hii ni shida ambaye anaafektiwa na mwanamke.
Mwanamke.
Na hii kitu tunataka tuizungumzie kwa sababu iko na uchungu mwingi sana kabisa.
Ndo nimejaribu kusema hivi. Kama Tony,
Na I know uko na hiyo picha unaweza postia watu pale waone.
hiyo picha nitakuwa naipini hapa, sitaogopa Tonny.
Waone, usiogope, usiogope, usiogope.
Hiyo picha nitakuwa naiweka kwa screen ya Super Gonorrhea hapa juu.
Sisi si madaktari, lakini tunaomba watu waweke limit.
Weke limit. Sikia Tonny juu. Acha pia mimi niingilie, nitasaidia Tonny. Hii ugonjwa kitu ya kwanza kitu itakufanya, first thing itakufanya ya kawaida gonorrhea yenyewe ilikuwa unaweza toka usaha, unaweza fura sehemu zako za siri kama mwanaume hivyo, lakini hii super gonorrhea inakukula vidonda.
Sasiri. Yeah. Imekuwa kali sana, iko na vidoda mpaka juu.
Inakukula vidonda hadi juu. Inakukula vidonda.
Kwanza hapa kwa kichwa, pale loud kwa kichwa unapata ni vidoda.
Kila vidonda. Alafu hii sehemu yako ya siri ya mwanaume itaanza kushrink. Sijui mnasemanga ina shrink ama inaanza aje. Yaani inaanza kujikunja, kukandamana hiyo sehemu yako ya siri. Itafika mahali inaanza kubendi, inapiga makona kona, inakaa kama mtura.
Ni kweli.
Tonny, nimeiona.
Ongea, uliona hiyo kitu?
Inakaa kama mtura.
Na nilifurahia vile uliniita tuongelelee hii kitu.
So mimi nikasema
Kwa sababu hii kitu ni serious, hata wewe ukiona, hata wewe mwenyewe utaona ni shida ambaye mtu anaenda kujitafutia, kwa sababu si kuletewa, ni kujitafutia.
sikuletewa, unasukumwa. Kitu sasa tunaweza waambia by the ili gonjwa liko Kenya na liko Nairobi. Haijatambaa sana. Why don't we tujilinde kupitia hili gonjwa? Tonny, mtu anaweza jilinda kwa hili gonjwa kupitia njia gani na gani, Tonny?
Mimi nitasema kwa niaba yangu mimi mwenyewe. Si mimi ni mwanaume, na nikiwa mwanaume niko na macho ya kumuona mrembo. Kwa hivyo nikinapomtazama mrembo, kabla ni muapproach nifikirie kwanza, juu ninaweza muapproach na anikubali haraka.
Kwanza akukubali. Na hawezi kataa.
Na hawezi kataa juu si unaona mimi nikimuapproach tu hivi anaweza kubali.
Mimi ndo wanakataanga.
Lakini kabla nichukue hatua, mimi mwenyewe nitafakari kwa ni hatua gani ninaweza chukua kabla nifanye mapenzi na yeye.
Kwanza mapenzi.
Sasa mimi nataka nishauri vijana. Niwaambie vijana. Vijana ni kweli damu ni moto. Ukienda uapproach dem na akukubali, usiamue hapo muende mfanye mapenzi na yeye. Hakika kuna madaktari na pia kuna makliniki. Piteni hizo njia mwende mpimwe na muangaliwe njia zenyu kama siko sawa.
Niko sawa.
Watu wengine mliambiwa mambo kuhusu ile condoms.
Condoms.
Acha nitamke tu hiyo kitu.
Condoms ama CD.
Ama CD. Hiyo kitu ilienea sana wakati ambapo ukimwi iliingia Kenya na maduka yote ikawa tu inauzwa hizo ma CD.
Iliingia Kenya na CD.
Niseme kabla wewe mwenyewe ukate hiyo kauli, fikiria kwanza, usije ukapita njia ambayo zinaweza sikamuasi Mungu.
Bwana.
Sisemi watu wasitumie, mtu atumie akitaka, lakini
Akitaka. Na kama hataki unapata kupata super gonorrhea na hii magonjwa ingine, wacha kutumia.
na kama hutaki gonorrhea iko, magonjwa ingine si, na pia kuna ingine inaitwa syphilis, bado hizo ni sasa zinakuja kwa njia ya mape.
Ziko. Lakini sasa hatujapata super syphilis na tukapata super syphilis. Unajua sasa kuna gonorrhea na super gonorrhea.
Na saa hii tunazungumzia kuhusu super gonorrhea.
Gonorrhea. Juu by then nimeona, unaona Tonny, hiyo picha manze niliona nikasema wow, wow.
Uliona? Kwa hivyo siongei kitu hujaona.
Tonny, hata mimi nilikuanzia leo sitaki.
Yes. Kidogo kuna kitu hata nitakwambia. Unajua niliona today mtu nakupenda sana. Acha tu niongee. Umesema ati wewe upendangi. Mimi niliona wanakupenda na si mimi natembea na wewe hizo siku nimetembea na wewe nimekuwa nikikuona.
Wapi? Tonny,
Kabla uamue, take action before.
unajua utafanya hapa.
Hapana.